Mambo traders, karibuni kwenye channel ya Mapogo Forex. Tuendelee kupeana mbinu mbalimbali za kutrade forex na mafunzo mbalimbali jinsi ya kutrade forex. Na leo nitakufundisha mbinu ama namna jinsi ya kutrade trend market kwenye trending market. Nitakuonyesha A to B jinsi ya kutrade trending market na njia aina za trending market pamoja na njia bora ambayo inatumika kwenye kutrade trending market. Hakikisha unafuatilia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu na uweze kuelewa namna jinsi ya kutrade trending market. Na moja kwa moja tuanze kwa ku identify kwanza trending market kwenye market structure yetu. Kama ambavyo huwa naongea kila siku kwenye video zangu nyingine kwamba market structure ni mfumo ambao unatumika kwenye kulisoma soko, kwenye kufanya analysis ya soko. Lazima uelewe jinsi ya kuangalia market structure na jinsi ya kutambua kwamba hii ni structure gani wakati huu ama wakati ambao una trade ni structure gani ambayo ndio imejiform kwenye trade yako. Kwa hivyo ukishagundua ni hii ni structure labda ni downtrend ama ni uptrend au hii ni ranging market, utagundua ni mbinu gani uitumie kwenye kutrade aina hiyo ya soko hilo ambalo umelikuta kwa wakati huu ambao una trade. Kwa hivyo hii video ya leo nitakuonyesha jinsi ya kutrade kwenye trending markets na jinsi ya kuangalia zile point ama entry zone za kuingia kwenye na kufanya maamuzi ya kuuza au kununua kwenye trending markets. Tuanze kwanza kwa kuangalia aina za trending markets. Tuna aina kuu mbili za trending market ambazo ni uptrend market na downtrend market. Kwa maana rahisi au kwa maana ya Kiswahili kabisa, tuna aina ya kwanza ni downtrend ni aina ya soko ambalo bei inashuka, soko ambalo linashuka chini, na uptrend ni aina ya soko ambalo bei inapanda ama bei inaenda juu. Huu hapa mfano rahisi wa uptrend na downtrend. Kwa mfano, ngoja tuchore hapo uptrend ili uione. Tuanze kwanza na hii hapa, tuanzie hapa. Hii tunasema ni uptrend. Hii ni uptrend kama unavyoiona. Then bei inaposhuka tunasema ni downtrend. Hii ni downtrend. Yaani kuonyesha kwa maneno ili tuweze kuelewana. Downtrend, this is downtrend and this is uptrend. Yes. Yeah. Hapo nadhani zinaeleweka vizuri. Uptrend na downtrend. Soko likiwa linapanda juu ni tunaita uptrend, na soko likiwa linashuka chini tunaita downtrend. Sasa basi, kumbuka kwamba katika mazingira yote haya, aidha soko lishuke ama soko lipande, trader anatengeneza faida. Trader anaweza akatengeneza faida katika mazingira yote haya endapo ata place trade yake vizuri kulingana na conditions zilizopo na kulingana na jinsi anavyotarajia bei itaenda sawa sawa na jinsi alichokipanga yeye, aidha labda ni kama kushuka ama kupanda kwa bei. Kwa mfano, kwenye downtrend hapa soko linapokuwa linashuka chini, trader ambaye ata trade ku sell atatengeneza faida kwa sababu soko linashuka down. Na kwenye uptrend hapa trader ambaye atatengeneza trade yake kwa kubid kwamba ana buy, it means atatengeneza faida kwa sababu hili ni uptrend na bei inapanda juu, it means atatengeneza faida. Lakini kwenye uptrend trader aka bid trade yake kwamba ana sell, hapa atatengeneza hasara kwa sababu ataenda against the trend, kwamba trend inaenda juu, watu wote mabenki, hedge fund wote wananunua, lakini wewe peke yako unaenda unauza. It means unaenda against the trend, na hivyo utapata hasara. Lakini kwenye downtrend hapa halikadhalika, it means kwamba soko linashuka chini, it means kwamba matrader wote wakubwa duniani, mabenki yote duniani, hedge funds wote wana sell at this time, ndio maana bei inashuka chini. Lakini wewe ukaja hapa ukasoma soko lako ukaliona kabisa bei inashuka chini, lakini kwa kutokana tu na kwa kujua ama kwa kutokujua ukaamua ku buy, it means unaenda against the trend. It means kwamba wote Matrader wote wana sell, wewe una buy, na kwa maana hiyo utaliwa hela yako kwa sababu unaenda against the trend. Kwa hivyo kitu kinachotakiwa kufanyika ni kwamba unatakiwa utrade sawa sawa na matrader wote duniani, kwa sababu kumbuka kwamba sisi wote bado ni matrader wadogo sana ukilinganisha na mabenki makubwa duniani au hedge funds ambao wana trade pesa nyingi sana, mabilioni ya mapesa daily, kila siku kwenye masoko ya forex. Kwa hivyo basi sisi matrader wadogo wote ambao mitaji yetu ni midogo kuanzia bilioni 1, wote sisi tunahesabika kwamba ni matrader wadogo tunao trade kuanzia B1 kushuka chini, bado sisi ni matrader wote ni matrader ambao bado ni ma underground. Kwa hivyo tunachotakiwa kufanya sisi ni kwenda sawa sawa na trend. Kama trend inaenda up, it means tunatakiwa to buy. Kama trend inaenda down, it means tunatakiwa to sell ili tutengeneze faida, kwa sababu bei kwa mfano let's say unanunua euro against USD. Unapoinunua euro against USD, it means kwamba euro unainunua wakati ambapo labda inauzwa dola 7, then unakuja kuiuza euro wakati ambapo bei yake imepanda labda imefikia dola 8 au dola 9 au dola 10. Hapo manake una buy katika uptrend market. Lakini kwenye downtrend market it means kwamba una bid kwamba bei at this time ni labda ni dola 7, lakini una bid kwamba bei itashuka kulingana na jinsi ulivyolianalyze soko, ukagundua kwamba kuna factor ambazo zimekupelekea wewe kuona kwamba bei itashuka, then una bid kwamba bei itashuka na kufika labda dola 5. Then bei itakaposhuka na kufika ile dola 5 ambayo wewe umeibid na umeweka kwa kwamba ndo take profit yako, unatengeneza faida kubwa sana kulingana na ile utofauti wa bei ambao ulivyoingia sokoni na bei ambao umetoka sokoni, kwamba uliingia sokoni wakati euro inauzwa dola 7, lakini umekuja umeisell na umetoka sokoni wakati euro inauzwa dola 5, umetengeneza karibia faida ya dola 2. Sasa hivyo ndivyo traders wanavyotengeneza faida katika mazingira yote hayo, aidha ni bei inapanda ama bei inashuka. Inachotakiwa wewe ni kuangalia wakati gani sahihi wa kununua, wakati gani sahihi wa kuuza na kwenda sawasawa na trend inavyoenda. Sasa basi hapo nilikuwa tunakupa analysis kidogo, lakini leo nataka nikueleweshe namna gani unaweza ukazigundua entry zone au ukagundua sehemu sahihi ya kuingia na kuuza ama kununua kwenye soko ambalo tunaliita trending markets. Trending markets ndo kama nilivyokuambia kwamba tuna downtrend market na tuna uptrend market. Na downtrend market ni pale ambapo soko linatengeneza series ama linatengeneza ngazi zinazoelekea kushuka chini. Then uptrend market ni pale ambapo soko linatengeneza series ama linatengeneza ngazi zinazoelekea juu. Hapo tunasema soko linapanda. Sasa basi tunaangalia points ambazo zitatuonyesha kwamba ni wapi tunaweza tukafanya maamuzi ya kuuza ama kununua. Kwa maana hiyo tuanze na uptrend. Tuanze kwanza kuangalia kwenye uptrend. Tuanze kwanza kuangalia kwenye uptrend ili tuisome uptrend, kisha tutakuja kuangalia downtrend. Kwenye uptrend, ngoja tuangalie mfano huu hapa wa hii hapa uptrend. Ngoja tuchore hapa line. Ya, ngoja tuchore line yetu hapo. Uptrend market kama hiyo hapo. Hii ni uptrend market. Tunasema kwamba soko linatengeneza ngazi zinazoelekea juu. Kama unavyoona ngazi zinaelekea juu. This is an uptrend market. Sasa kwenye hili soko la uptrend market hapa basi ili ugundue kwamba ni wakati gani sahihi wa wewe kuuza au kununua. Kwanza kabisa utachora trend line ili uweze kuianalyze hii uptrend market. Utachora trend line yako kama hivi hii hapa. Kisha utakuja sasa utaanza kuangalia kwamba ni entry zone, sehemu za kuingia kuuza au kununua. Na kwenye hii uptrend sehemu za kuingia au kuuza au kununua utaziangalia kwa kuchora, utachora support and resistance. Na support and resistance utazichora, utaangalia swing point kwenye hii uptrend, utaangalia swing point, utachora support and resistance ili ugundue wapi ufanye maamuzi ya kuuza au kununua. Swing point ni kama hii hapa, swing point nyingine hii hapa, na swing point nyingine hii hapa, na swing point nyingine hii huku. Hizi ni swing point ambazo zinatupa picha kwamba ni wapi bei ilienda ikakutana na resistance ama ikakutana na rejection na ikarudi ika bounce back.
Hizo ndo tunaziita swing point. Sasa hizi swing point ndo zinatuonyesha kwamba tunachoraje support and resistance kwenye hii uptrend market yetu. Na hapo kama unavyoona tumeshaziona hizo swing point zetu. Hatua inayofuata ukishazi analyze hizo kwenye soko lako, utaanza sasa kuchora support and resistance ili uweze kuangalia entry point ama zoni za kuingia kufanya maamuzi ya kuuza au kununua kwenye uptrend. Na kumbuka kwenye uptrend hapa tunachotakiwa kufikiria ni kubuy. Tuna buy kwa sababu hili ni soko ambalo linaenda juu. Kwa hapa tunachofikiria ni kubuy. Tunaangalia, tunatafuta opportunity ya kubuy. Kwa sababu hauendi tu na ukanunua tu, unaweza ukanunua lakini kumbe ikatokea utofauti, kwa sababu hii uptrend inatembea kwa mfumo wa hills, yani hizi ngazi zinapanda na kushuka. Yani kwa maana nyingine bei inashuka kidogo lakini inapanda sana, inashuka kidogo inapanda sana. Kwa hivyo wewe unaweza ukafanya maamuzi ya, sio tu kwamba unafanya tu kwa sababu ni uptrend unaweka tu maamuzi ya kununua. Hapo utakuwa unakosea, kwa sababu kuna wakati kwenye hiyo uptrend, kuna wakati bei itashuka, kuna wakati bei inashuka chini kidogo then inakuja inapanda juu sana. Kwa hivyo cha kunotice hapo ni kwamba unatakiwa ugundue sehemu sahihi za kuingia na kwenda kufanya maamuzi ya kuuza au kununua. Sasa umeshachora trend line yako na imekuonyesha kwamba hii this is an uptrend. Sasa unachotakiwa kuangalia ndo kama nilivyokuambia, unachora support and resistance ili ugundue ni wapi sasa pa kwenda kununua. Na hapa nimekwambia tunachofikiria ni kununua tu, tunatafuta opportunity ya kununua. Sasa tunaanza kuitafuta hiyo opportunity ya kununua kwa kutumia technique ama mbinu ya support na resistance. Tutachora line zetu za support and resistance. Kwa mfano hapa tutakuja nitaangalia hii, nitaichora support and resistance hapo. Hiyo ita act kama, yes, ita act kama support. Na ngoja niweke hapa juu. This ita act kama support. Kisha nitakuja nitaichora nyingine hii hapa, ita act kama support kwenye swing point. Kwenye swing point, kumbuka kwamba unachora kwenye swing points. Kisha nitakuja nitachora, yeah, this kwenye swing points. Yeah, hapo kama namna hiyo unakuwa umeshazichora tayari support na resistance tayari kwenye uptrend market. Kumbuka tuna trade uptrend market. Sasa basi, unapokuwa tayari umeshazichora line zako za support, kwa sababu hii ni uptrend, tunauchora mstari wa support pekee, kwa sababu kumbuka hapa ni uptrend, na kwenye downtrend tutachora mstari wa resistance pekee. Sasa basi kwenye ranging market kule ndo tunachora yote miwili, support na resistance kwa pamoja. Lakini kwenye kesi ya uptrend hapa, ili usiwe confused, kwanza utachora tu mstari wa support pekee ili uweze kugundua ni wapi pa kwenda kuingia na kufanya maamuzi ya kuuza au kununua. Sasa basi umeshachora tayari. Kumbuka kwamba kwenye swing point hapa tunasema support ina act kama resistance. Huo huo mstari wa support ambao tumeuchora, kuna wakati una act kama support, lakini angalia market ilivyoenda kutoka hapa, ilivyoenda, ilivyopanda, ilivyoshuka, ikaja hapa mstari huu sasa una act kama resistance tena, lakini huku uli act kama support, lakini hapa una act kama resistance. Na hapa juu alikadhalika, hapa una act kama support, lakini ukija hapa una act kama resistance, na alikadhalika hivyo hivyo. Kwa hivyo basi hapa utafanya maamuzi ya kubuy, utabuy at the support level, utabuy pale bei itakapokuwa imepanda, lakini itakaposhuka, itakapokuja kutest support level, ndo point yako wewe ya wewe kufanya maamuzi ya kubuy. Kwa mfano, ngoja nikuwekea alama ya kubuy kwenye point ambazo zitakuonyesha ni wapi ambapo unatakiwa kubuy. Hapa obviously ni sehemu ya kubuy, lakini kwa kufuata sasa condition za mstari wetu hapa utatakiwa kubuy hapa. Kama unavyoona hii imekuja imekuwa tunasema kwamba trend imekuja imetest support level tena. Kwa hiyo ikitest support level na hii ni uptrend, ni soko ambalo linapanda juu, it means kwamba hapo ni point, ni entry zone, ni sehemu ya kuingia na kubuy. Na ukibuy hapo it means uka set take profit yako kwenye labda juu kwenye sehemu ambapo utaangalia na utaona kwamba analyzation yako itakwambia kwamba hapo kwenye dola labda dola 7 au 8 Utakapochukua faida, then kwa sababu hii ni trend na ambayo inapanda juu, bei inaendelea kununua. Kumbuka hapa matrader wote duniani wakubwa wananunua kwa sababu wanaifuata hii trend. Sio wewe peke yako ambaye unaiangalia hii trend. Hii trend ni mabenki yote wanaiangalia na wanafanya maamuzi kama ambayo wewe unatakiwa uyafanye, kwa sababu this is an uptrend. Hapa watu wananunua. Hii ni trend ambayo inaelekea bei inapanda. Kwa hivyo kumbuka kwamba hili ni soko ambalo limetekwa na tunasema buyer wameliteka soko. Bei inapanda, buyer wananunua kwa nguvu. Kwa hivyo na wewe hutakiwi kupitwa, unatakiwa na wewe ununue kama ambavyo mabuyer wote na matrader wote wanafanya nini, wananunua. Ukifanya maamuzi ya kuuza hapa, it means utapoteza na uta lose trade yako na utaliwa na utaona trade mbaya, kwa sababu utakuwa umeenda against the trend. Trend yako inaelekea up, wewe unataka kuelekea down. Kwa hivyo utakuja tena, naendelea kukuonyesha hizi point za kubuy. Utakuja tena buy here. Unaona hii imekuja baada ya trend yako, unaona hii ni mstari wa support, lakini trend yako ilivyopanda imekuja hadi huku juu, ilivyoshuka ikaja tena ikautest huu mstari wa support. Ilivyotest basi hapa huu mstari una act, unabadilika majukumu na una act kama resistance, na hivyo bei inapanda kuelekea juu. Kwa hivyo hapa pia ni point ya kubuy. Kwa hivyo buy here, buy here, buy here. Kwa hivyo hizi point unaziona kwa kuchora mstari wa support kwenye uptrend market. Hivyo ndivyo unavyo trade na hivyo ndivyo unavyo itengeneza trade yako kwenye uptrend market na kutengeneza faida. Kumbuka kwamba utatakiwa pia kuweka tunaita zile mark zone au tunasema vitu vya msingi vya kutrade, kwa sababu kuna kutrade na kuna kufanya gambling. Sasa ili utrade ni lazima uhakikishe una set take profit and stop loss. Kwa hivyo na video yangu nyingine ambayo naelezea jinsi ya kuweka take profit and stop loss sahihi kulingana na kwa kufuatana na support na resistance. Hakikisha unafuatilia video zangu zote ili uweze kugundua mbinu mbalimbali za kutrade masoko ya forex. Na tuendelee tena na darasa letu, tuangalie sasa downtrend. Tuangalie downtrend. What delete uptrend. Tuje tuangalie downtrend. Ngoja tuchukulie mfano wa hii downtrend hapa, inaonekana vizuri. Tunaichora vizuri. Ya, tunaichora vizuri. Huu ni mfano mzuri sana wa downtrend market, soko ambalo linashuka chini. Kuanzia hapo unaona kabisa soko linashuka chini, lakini halishuki katika mstari ulionyooka, linashuka kwa mfumo wa ngazi ngazi, linatengeneza lower high and lower low. Sasa basi huu mfumo linaotengeneza hapo ndipo unapotakiwa kufanya maamuzi na kupay attention na kuangalia na kujua kwamba ni point gani utakazoziona na utakafanya maamuzi ya kusell. Sasa kwa sababu hii ni downtrend, hapa tunachotakiwa kufikiria ni kusell. Hapa tunafanya maamuzi ya kuuza, ya kusell. Hatununui hapa. Kumbuka kwamba tunanunua kwenye uptrend lakini tuna sell kwenye downtrend. Unapo trade downtrend ni tofauti na unapo trade uptrend. Downtrend market unaitrade tunatafuta opportunity ya kusell, tunatafuta opportunity ya kuuza kwa sababu hili ni soko ambalo linashuka, bei inashuka chini, na hawa tunawaita mabenki makubwa na hedge funds wote wanatafuta opportunity au wanaangalia, wanafanya maamuzi ya kusell kwa muda huo. Sasa ukisha analyze soko lako na ukaliona kabisa trend yako inakuonyesha kwamba inaelekea chini, maana unachotakiwa kufikiria hapo ni kufanya maamuzi ya kusell. Lakini hausell tu bila mpangilio, unatakiwa uangalie point gani zitakazo kuingiza sokoni na kufanya hayo maamuzi ya kusell. Sasa basi ukishaiangalia na ukishaigundua kwamba hii ni downtrend, unaianalyze kwa macho tu. Sio, yani haihitaji akili kubwa sana kugundua kwamba hii ni uptrend au hii ni downtrend. Uptrend na downtrend unaziangalia kwa macho tu na unajua kwamba hii ni uptrend. Wewe ukishaona ngazi zinapanda unajua hii ni uptrend, na ukiona ngazi zinashuka unajua hii ni downtrend. Sasa basi umeshaangalia na umegundua hii ni downtrend, unatakiwa pia uchore support na resistance ili ugundue ni wapi niingie na kufanya maamuzi ya kuuza au ya kununua. Na tutachora support na resistance kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tutachora hii support na resistance yetu, kisha tutakuja tutachora hii resistance yetu. Si unaziona hizi swing points? Swing point unachora kwenye swing points. Tutakuja tena tutachora hii, Tutakuja tena hapa, ipo kidogo, tutakuja tena tutachora hii hapa ya hapo, nadhani inaonekana vizuri kabisa. Sasa hii tumechora ni support and resistance. Tumechora kwenye aina ya soko ambalo ni tunaita downtrend market. Na hapa tunaangalia opportunity ya kusell the market. Tunaangalia opportunity ya kuuza. Hatununui, narudia tena, this is downtrend, na hapa kwenye downtrend tunaangalia opportunity ya kuuza. Tunauza. Tunauza vipi? Ni vile vile lazima utatakiwa kuseti take profit and stop loss, lakini kwa mfano huu tutaangalia sasa tunanunuaje. Unaweza kuwa unajiuliza swali hapa, unanunuaje hapa au unauzaje hapa kwenye downtrend? Unachotakiwa kuangalia wewe ni vile vile kama kwenye uptrend, utaangalia kwamba ni wapi ambapo buyers and sellers wali find some equilibrium, na kisha utakuja utaangalia hizi swing point, utachora kama kawaida kama tulivyochora hizi resistance zako, na kisha utaangalia price yako ni wapi ambapo ilipanda na ikaja ikatest resistance level. Ilipanda ikatest resistance level, afu kwa sababu hii ni downtrend, kumbuka hii ni trend ambayo inashuka chini. Kwa hivyo wewe angalia ngazi hizi zinavyoshuka, kisha angalia ni wapi ambapo ngazi zilivyojiform zikaja zikarudi zikaja zikautest mstari wa support. Zikiutest mstari wa support, it means kwamba hapo ndo point yako wewe ya kuingilia na kuuza. Unaingia hapo na unafanya maamuzi ya kuuza. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapa ambapo imetest, let's say labda ngoja nikuonyeshe hapa ambapo imetest hapa. Ngoja nichore aina nyingine ya mstari. Hapa ambapo imetest tunasema pesa ambayo umeingilia sokoni labda hii ni USD against Chinese yuan. Kwa hivyo wakati wewe unaingia sokoni, umeingia wakati Chinese yuan inauzwa dola 7, USD 7, si ndio? Lakini umefanya maamuzi ya kusell, umefanya maamuzi ya kuuza kwenye soko. Maana yake kwa maana rahisi au kwa maana ya Kiswahili kabisa ni kwamba unachokifanya hapa unabidi, yani unabidi kama unavyoona minada watu wanavyobidi kwenye minada mingine, unabidi kwamba bei ya hii yuan itashuka, itafika labda let's say dola USD labda USD 7.2 au tushuke chini zaidi 7.1. Umeingia sokoni wakati yuan inauzwa 7.2, lakini umebidi kwamba bei itashuka. Kwa hiyo una sell the market, unauza sokoni kwamba bei itashuka na kufika labda unakuja kuweka stop loss yako kwenye dola 7.1. Kwa hivyo umetengeneza condition kwamba au umeiambia application ya MetaTrader kwamba nimeingia sokoni wakati yuan moja ni sawasawa na dola 7, lakini nataka nitoke sokoni wakati yuan moja ni sawasawa na dola 7.1. Kwa hivyo hapo difference ya bei ndo faida yako utakayoitengeneza kwenye trade yako. Kwa hivyo itategemea sasa na mtaji wako utakaokuwa umeuwekeza, labda umesell kiasi gani cha mtaji wako ulioweka, labda let's say umeweka dola 100 au dola 200 au dola 300, then utatengeneza faida kwa namna hiyo, na hivyo ndivyo wanavyotengeneza faida. Lakini hili ni soko ambalo lina tricky kidogo la downtrend, ndio maana kwa beginner sishauri sana ku trade downtrend. Kwa beginner kwanza trade uptrend. Uptrend ndo soko ambalo linakupa clear vision na opportunity nzuri za kufanya maamuzi ya kubuy. Lakini hili ni soko ambalo linakuwa complicated kidogo, na kuli trade unatakiwa kidogo uwe umelistudy vizuri na umelielewa vizuri sana ili uweze kulitrade. Kwa hivyo nadhani umeweza kuelewa ni namna ya kufanya kugundua zile entry zone ama point za kuingia na kufanya maamuzi ya kuuza kama ni uptrend au kufanya maamuzi ya kusell kama ni downtrend. Na hilo ndo lilikuwa somo langu la leo, kukuonyesha jinsi ya kutrade kwenye uptrend na kwenye downtrend, ambao kwa pamoja tunayaita masoko ya tunaita ni trending market yote kwa pamoja, kwa sababu trending market kuna aina mbili ambazo ni uptrend na downtrend, soko ambalo linapanda na soko ambalo linashuka, au soko ambalo limetekwa na buyers au soko ambalo limetekwa na sellers. Kumbuka kwamba uptrend ni aina ya soko ambalo limetekwa na buyers au wanunuzi, na downtrend ni aina ya soko ambalo limetekwa na sellers au wauzaji. Kwa hivyo kuna aina zote hizi, kuna mbinu zake tofauti za kuzitrade. Kama ni uptrend utatrade tofauti na downtrend. Lakini cha kugundua, cha kuzingatia ni kwamba trader siku zote unatakiwa ubuy low and sell high, ununue kwa bei ya chini na uuze kwa bei ya juu. Ndio maana nakwambia kwamba kwa kama wewe ni beginner kabisa, na kumbuka kwamba mimi mafunzo yangu na base sana kwa basically kwa beginners. Beginners ndo watu ambao mimi nawatengenezea sana videos. Kwa hivyo kama wewe ni beginner, hakikisha unafanya practice kwenye uptrend. Uptrend ndo sehemu sahihi ya kufanya kujifunza sahihi sana na kuanzia wewe kujifunza kuliko hii downtrend. Downtrend ni complicated na ina mambo mengi ya kuzingatia. Utatakiwa kumaster vizuri vizuri jinsi ya kuzisoma hizi candlestick pattern na kuzijua hammer pattern, kujua morning star, down, evening star, hizo zote unazichanganya pamoja na support yako na resistance, ndo unaweza ukafanya maamuzi sasa ya kusell kwenye downtrend. Lakini kwenye uptrend ni soko ambalo lipo clear na ni soko ambalo pia mimi ndo huwa nalitrade sana na nalipenda kwa sababu ni soko ambalo halidanganyi, yani linaonyesha clear ukilitrade vizuri na ukaweza kugundua zile pointi za kuingia na kufanya maamuzi ya kubuy, linakupa matokeo mazuri. Asante sana, hakikisha una subscribe kwenye video, kwenye channel yangu na unaendelea kuangalia video zangu nyingine ili uendelee kupata mbinu mbalimbali za kutrade forex pamoja na cryptocurrency. Hakikisha una like, una comment, na kama ukihitaji kupata mafunzo zaidi pia nafundisha kwa kupitia Zoom meeting. Hakikisha unanicheki kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0658727764. Asante sana, God bless your hustle.